Swali langu ni
All right, I'll be grateful. My question is, I had some point say something that after the passing of the Sunday law,
nilisikia pointi kwamba baada ya kupitishwa kwa sheria ya Jumapili, Waadventista wa Sabato watakuwa wamechelewa
Yes.
it will be too late for the Adventists.
sana. Ni nini kinachofanya kwamba watakuwa wamechelewa sana?
I'm just wondering what will make it too late?
Je, kutakuwa hakuna mahubiri au ni
All right. That's good.
Will there be no more preaching, no more teaching?
nini kinachofanya kwao watakuwa wamechelewa sana?
I don't understand what will be going on
I
Sijaelewa vizuri.
after.
understand. That's a very good question.
Hilo ni swali zuri sana, ni swali zuri sana.
A very good question. Now, you were not with us all this week.
Wale ambao tumekuwa pamoja katika wiki hii tulijifunza, na ndio maana tulijifunza hayo yote.
I'm not sure if you were with us all this week. As a result, we studied this week to explain that. And on the DVDs, you'll get it.
Kwa nini?
Amen? But I'm going to tell you something right now.
Amen. Basi ngoja niwaambie kitu kimoja.
Let's go to 1 Peter. Let's turn there quickly.
Katika Petro wa kwanza.
1 Peter chapter 4.
Sasa hebu kwanza niwaulize wanadarasa ili kuhakikisha kwamba tuko pamoja.
Now, let me ask the class to make sure that everybody's together. The class should be able to answer him. Amen?
Niulize swali kwamba sheria ya Jumapili inapokuwa imepitishwa, kinachofanya iwe sababu kwa nini itakuwa too late sana kwa Waadventista wa Sabato sio kwamba kutakuwa hakuna mahubiri au kwamba kutakuwa na mafundisho.
Now, when the National Sunday Law is passed, the reason why that it will be too late for Seventh Adventists is not because that there's not going to be any more preaching. It's not because there's not do you know that when the Sunday law is passed, there will still be a priest in heaven?
Mnajua ya kwanza kwamba wakati sheria ya Jumapili inapopitishwa kutakuwa bado kuna kuhani kule mbinguni, bado atakuwa anafanya upatanisho, lakini mlango wa rehema unapofungwa kwa ulimwengu hapatakuwa na mpatanishi tena.
You know that, don't you? You see, when Michael stands up and the probation closes for the entire world, there's going to be no more priest. So that's clear.
Hilo liko wazi kabisa.
But for Seventh-day Adventists, their time of probation is going to be shut prior
Lakini mlango wa rehema wa Sabato utafungwa kabla ya sheria ya Jumapili, kabla ya Mikaeli kusimama.
to the Michael standing up.
Na swali sasa ni kwa nini sasa Wasabato itakuwa ni too late wakati wengine ambao hawakuijua huu kweli watakuwa bado wana nafasi?
So the question is, why for Seventh-day Adventists when there's still the opportunity for others who did not know this truth?
Ni kwa sababu hukumu inaanza kwa nyumba ya Mungu.
Because when the Sunday law passes, what goes on in the sanctuary?
Ni kwa sababu sheria ya Jumapili inapopitishwa, hukumu inaondoka kwa wafu, inaanza hukumu kwa walio hai.
Judgment passes from the dead to the living. We talked about a judgment.
Na tulijifunza kuhusiana na hiyo hukumu inavyofanyika.
You may not got all that yet, but we talked about a judgment. You'll get it when you study. In the sanctuary, it talks about a judgment that before the work ends, most of the place, there's an investigative judgment.
Tulijifunza huduma ya patakatifu kwamba inazungumzia kuhusu hukumu ya upelelezi.
Fear God, be glory to him, for the hour of his judgment is come.
Ilianza mwaka 1844 na ilianza hukumu kwa waliokufa.
It started with the dead, 1844, according to Daniel.
Sasa ikipitishwa sheria ya Jumapili itaanza hukumu kwa walio hai.
But then it's going to move to the cases of the... What closes probation is that our case has been decided.
Kinachofunga kesi yetu na hukumu yetu ni pale kinapokuja jaribio la mwisho, yaani sheria ya Jumapili inaonyesha kwamba kesi zetu zitakuwa zimekatwa.
That a final test has been taken. Now, I'm asking you a question.
Fikiria hili, kama ulikuwa ni mwanafunzi na unasoma na umekuwa ukiferi majaribio, unaferi majaribio, na baadaye mwalimu anakuambia kwamba kwa kuwa umekuwa ukiferi majaribio, basi kuna mtihani wa mwisho.
If you were in school and you were failing a test all week long, you're failing a test and you're failing a test, and then the teacher says, listen, you've been failing. It's terrible. But I'm going to tell you something. If you pass the final exam, we'll let you pass the course.
Ukiufaulu huo mtihani wa mwisho utakuja kuwa umefaulu hata majaribio yote. Je, utakapofeli mtihani wa mwisho utakuwa unaendelea na masomo au utakuwa umefeli jumla?
When you get to the final exam, if you fail the final exam, are you going to succeed or fail?
Sasa utafeli au utakuwa umeendelea?
You're going to fail.
Utakuwa umefeli.
Now, do you know that spiritually, God also has a final test?
Sasa kwenye mambo ya kiroho pia kuna mtihani wa mwisho.
Now, many of you, you and I, we've been failing day by day in our tests.
Yesu amekuwa akitupa nafasi. Tumekuwa tukifeli, tunatenda dhambi, tunaendelea kushindwa na dhambi.
God gives us a test, we get angry, we fail. Husband and wife, we fail.
Watoto wanashindwa, wazazi wanashindwa, mume na mke wanashindwa.
Children, we fail. We've been giving up, sinning, we fail. But Jesus says, listen, I've gone to the cross so that you can retake the test.
Sasa Yesu Kristo amesema, sikilizeni, kwa sababu nilikufa msalabani, ninaenda kuwapatia mtihani wa mwisho.
Now, somebody needs to say amen.
Na huu mtihani wa mwisho mtakapofeli, basi hapatakuwa na nafasi nyingine.
Now, you know, in school, everybody wasn't smart. Don't act like you were smart. You're sitting there like, well, I don't need no retake of test.
Mwalimu anaposema hivyo, wanafunzi wengine wanasema, nitafaulu jaribio lako.
You know, you were happy when the teacher said we can retake the test. Amen.
Lakini niwaambie kwamba msalaba ulimruhusu Adam kurudia jaribio ambalo alifeli ili kwamba aweze kufaulu.
You said, praise God, there's a retake it. The cross made it, see, Adam failed the test. And the cross made it possible for humanity to retake the what?
Na ndio maana hata sasa tunapewa mtihani huo tena, kama tunaweza kurudia na kufaulu.
But there is a final test. If we don't pass that, we are, where is the final test?
Na tutakaposhindwa mtihani huu wa mwisho, basi tutakuwa tumepotea kabisa.
It's over the seal of God and the...
Sasa hilo jaribio la mwisho ni nini? Jaribio litakuwa ni kati ya chapa ya mnyama na muhuri wa Mungu.
Where is judgment going to start first? When it gets to the living, is it going to start with the Sunday churches or with Babylon or the Catholic or the Presbyterian?
Sasa swali, hukumu ya walio hai inapoanza itaanza na watu kule Babeli, kwenye makanisa ya Jumapili, kwa Wabaptisti.
Where is judgment of the living going to start when it starts with the living?
Ni wapi hukumu hii inaenda kuanza haswa? Hebu tusome katika Biblia.
Does the Bible say that?
Petro wa kwanza 4 fungu la 17 inasema nini?
1 Peter 4, verse 17. What does the Bible say in 1 Peter 4, verse 17?
Petro wa kwanza 4:17 inasemaje?
What does it say? It says what?
Ukifika pale sema amina.
Verse 17 says, for the time is come that judgment must begin where?
Inasema, kwa maana hukumu imeanza kwenye nyumba ya Bwana. Itakuwaje kwa wasioiamini Injili?
At the house of God.
Inaanza kwenye nyumba ya Mungu. Mtu mmoja anaweza kusema, ina maana mnataka kusema kuna milango miwili ya rehema?
Somebody says, you know, I work one place, and somebody says, well, that's it. Then you telling me there are two probations.
Hapana, kuna mlango mmoja ndio, lakini kuna mwanzo wa mlango kufungwa na mwisho wa mlango kufungwa.
No, there's only one probation. But the probation has a beginning and the probation has an end. Now, you can call that two, but it's one.
Kwa mfano, kila siku huwa kuna kuanza kwa siku na kuisha kwa siku.
For example, every day you have the beginning of a day and you have the what?
Je, hiyo huwa mnaita siku mbili?
Do you call that 2 days?
Hapana, huwa tunaita kwamba ni mwanzo wa siku na kuisha kwa siku.
You just call that the beginning and the...
Kwa hiyo hukumu inapoanza na Waadventista wa Sabato na kumaliza na wale watu walioko katika Babeli katika makanisa ya Jumapili, hiyo haimaanishi kwamba ni milango miwili ya rehema inayofungwa.
So if judgment starts with the Seventh Adventists and closes with those in Babylon, that's not two probations. That's simply a beginning and an end. Does that make sense? So it's going to start with us.
Ni mlango mmoja, mmoja ni mwanzo, mwingine ni mwisho wa kufungwa kwa mlango wa rehema.
When the Seventh Adventist Church make their decision at the National Sunday Law, you know what's going to take place?
Hapa kuna jambo la kusikitisha. Ni kweli sheria ya Jumapili inapopita ni jambo la kusikitisha sana.
It's sad. It's a sad fact But 99% of the Seventh Adventist church that are Seventh Adventists presently are going to be shaken out.
Yaani nikwambie 99% ya Waadventista wa Sabato walioko hapa sasa hivi wanaenda kupepetwa na kupepetwa kabisa kwenda nje.
You can see, you sound sometimes you go to church, we're sleeping and talking, and the mess be going on.
Na wengine wanakuja hapa, muda mwingine tunasinzia kanisani, wanasema kwamba tumekuwa Wasabato tangu mwanzo.
I playing with, I heard this before. We just, you know you're going to be lost. So this is that.
Lakini nikwambie unaenda kupotea, unaenda kufagiliwa mbali, utapepetwa, utaondoka.
They're going to be sitting 99 shaken up. And by God's grace, none of us have to be a part of that. Amen?
Nasikitika sana. Wanapopepetwa hapa 99%, 1% watabaki.
When the 99 shaken out, less than 1% remain. Those that are faithful to God will receive the seal of the what?
Hawa 1% wanapobaki, hawa ndio watapokea muhuri wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao, na watakuwa waaminifu kwa Mungu.
They will receive then the latter. They will then be empowered to give the loud.
Watapewa nguvu ya Roho Mtakatifu, watatoa ujumbe wa mwisho wa sauti kuu.
This loud cry will then go out into Babylon, to the Catholic Church, to the Baptist Church, to all the churches with an unadulterated, pure message.
Watatangaza ujumbe kwa Babeli, kwa Wakatoliki, kwa ulimwengu wote, wakisema tokeni watu wangu, si shetani, watu wangu watoke Babeli.
Come out of her. Not Satan's people, but what? So while they're in Babylon, these are still what?
Hii inatuambia kwamba kule Babeli bado kuna watu wa Mungu waaminifu ambao wamesalia.
Guess where it is? You know what Babylon is? Babylon is not the house of God.
Babeli si nyumba ya Mungu.
Revelation 18, 1 and 2 says, Babylon is the habitation of, a habitation is a,
Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi 4 nasema Babeli ni makao ya ndege wachafu na mashetani.
so judgment does not start in Babylon.
Kwa hiyo hukumu haianzi Babeli. Hawa watu wanapotoka Babeli wakiwa wamepokea sauti kuu, wataungana na masalio wa pepeto, kama vile ndugu yangu hapa, watapokea mvua ya masika na Yesu Kristo atawapatia nguvu na wataondoka kwenda kutangaza ujumbe wakiungana na Yesu Kristo katika patakatifu pa patakatifu, akiwapa nguvu, mvua ya masika, muhuri wake, na wataondoka kwenda kutangaza kwa nguvu ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu.
Once they're brought out, the ones who accept the loud cry join the remnant church, like my brother here. And as they join the remnant church and accept Jesus inside the most holy place and embrace the duty of the congregation, then Jesus, performing his ministry, can blot out their sins, give them the latter rain, the seal, then send them back in. Are you with me? It's going to be rolled over again and again. But those in Babylon that reject the loud cry,
Na wale walioko Babeli ambao watakataa sauti kuu, watakaokataa loud cry.
amen.
Okay brother.
Those in Babylon,
Wale walioko Babeli watakaokataa sauti kuu.
amen. Yes, yes, brother, come on.
Okay brother, asante, asante.
Amen. Those in Babylon that reject the loud cry, you know what's going to take place?
Wale walioko Babeli watakaokataa sauti kuu watakuwa wameachwa katika hukumu ya walio hai.
They will never have been brought into the judgment of the living because they were rejecting the presence of God.
Itawaacha.
I'm going to tell you something.
Watakuwa wamekataa uwepo wa Mungu.
If right now we are being distracted today, and someone beside us is talking to us, distracting us from Jesus, we become an agency of Satan.
Kama vile leo mtu fulani amekuwa akiongea sana, akituondoa katika uwepo wa usikivu wa Kristo, na hivyo anageuka kuwa wakala wa shetani.
And God does not want us to be used by Satan. Let me tell you something.
Na hatutakiwi kuwa hivyo, rafiki zangu, kwa sababu shetani anapomshambulia mtu fulani ni yule ambaye Mungu anataka kumtumia zaidi.
Do you know the one that the devil attacks the most is the one that God wants to use the most? It's because the person is special that the devil attacks them.
Ndio maana unaona shetani alimtumia zaidi Paulo, ambapo alikuwa anajua kwamba Sauli angebadilika na kuwa Paulo.
You see, the devil had Saul because he knew that Saul was going to become who? Paul. And the devil says, if they listen, if they become serious, they will destroy my kingdom.
Ndio maana shetani husema kama wakisikiliza, kama wakimfuata huyu Kristo na wakawa serious, watakuja kuharibu ufalme wangu.
Let them talk to this little girl and this little boy and this man and this woman.
Na ndio maana analeta kijana huyu, binti huyu, wanakuwa wanasema hili, wanasema lile, na hivyo anakuwa na waharibu.
Let them be distracted, because if they listen and wake up and get ready, I'm over. I'll never forget, there was one man. I was doing a week of prayer in America.
Ngoja niwape ushuhuda. Siku moja nilikuwa kule naendesha juma la maombi kule Amerika.
And while I was doing a week of prayer, the first night of the meeting, I stood up, started preaching.
Usiku ule wa kwanza wa maombi kulikuwa na kijana kwa nyuma, benchi la nyuma, alikuwa akiongea kila muda, bebe bebe bebe, anaongea kila wakati.
There was a young man all the way in the back, and he was talking all the time. I'm watching, I'm preaching, preaching, and the Holy Spirit said, tell that young man to be quiet.
Sasa baadaye ninahubiri hapa, baadaye Roho wa Mungu akaniambia, hebu mwambie yule kijana anyamaze.
I said, Lord, I won't have to embarrass him, Lord. I won't have to embarrass him. And I kept preaching, kept preaching.
Nilipokuwa nahubiri, Roho wa Mungu akaniambia, hebu mwambie huyo kijana, mwambie anyamaze.
Holy Spirit said to me again, tell the young man to be quiet. All of a sudden, I went back to the young man, and I said, I'm going to give you a warning, please, young man, please be quiet.
Nilisogea kwa yule kijana na kumwambia, kijana, ninaomba unyamaze, nakupa onyo, unyamaze.
All of a sudden, that young man looked over, and he looked at me and said, what?
Na yule kijana akastuka, akasema oh, okay, samahani.
I get serious. He looked up, he got his Bible, started looking at his Bible.
Alistuka, akastuka, akagutuka, akaangalia Biblia yake.
I forgot about it. We did the meeting. I prayed for him. We did the meeting and kept going.
Tulimwombea na tuliendelea na mkutano.
My brother and sister, I wish somebody would do it like this for me.
Lakini nilijifikiria, ninatamani wangejua kanisa liko serious, na hapa sipaswi kufanya kelele kwa ajili ya kuvuruga usikivu.
When I was in the world, I wish someone had showed me that church was so serious, I shouldn't be talking in church. I shouldn't be chewing gum in church. That church is a place where I'm listening, drawing close to God.
Maana kunapokuwa na utulivu kanisani inamaanisha uwepo wa Mungu uko hapa.
God's presence is here. But my brothers and sisters, I left and finished the meeting, doing the meeting.
Kaka zangu na dada zangu, nilimaliza kuwabatiza watu, tukamaliza mkutano ule na nikaondoka.
Lord bless, we had a wonderful time. People were baptized, given to the Lord. But after we finished, about several months later, I came to the same city in another church, was doing a meeting.
Baadaye nilikuja kurudi kwa wakati mwingine katika mji ule ule, lakini kanisa jingine. Kanisa hilo lilikuwa likiendesha mkutano, na wakati tunaendesha mkutano pale kwa siku, usiku wa kwanza, usiku wa pili, muda fulani akaingia kijana.
When I went into the church, I got about midway, maybe 2 nights in the meeting. At the end of the meeting, a young man came to me. Young man came to me at the end of the meeting. He said, do you remember me?
Alipoingia kijana akaniambia, unanikumbuka mimi?
I said, no. He said, I was the young man talking in Sunday church.
Mimi ndio kijana yule ambaye nilikuwa nafanya kelele wakati unahubiri kwenye ile kanisa.
I said, now I remember you.
Ndio nikasema nimekukumbuka hapo.
Then he said, you know, when you stopped me, he said, I didn't know what was going on.
Ndio, shetani alikuwa amenishikilia mimi na nilikuwa sijui wala sijitambui.
The devil had me under control. I was laughing. I was a comedian. He said, but when you did that, I understood how serious the church was.
Yaani sikuelewa kwamba ni serious kiasi gani kanisa lilikuwa linahitaji utulivu ule.
I wish other ministers had done that. And then he said, do you know that after that, I took it serious.
Na hivyo baada ya hapo ulivyonisaidia, natamani wachungaji wote wangekuwa hivyo.
I started listening. And after that, I gave my heart to Jesus.
Kwa maana ulivyoniambia nilikuwa serious na nilijitoa moyo wangu kwa Kristo Yesu.
That young man is a missionary today.
Natamani uelewe leo, yule ambaye shetani anamtumia sana ndiyo huyo ambaye anatamanika kutumiwa zaidi na Mungu baadaye.
You see, the ones that the devil uses the most is the
Mungu awabariki sana.
The Messenger Tanzania sasa inakuletea programu ya mahubiri ya Kiswahili kutoka Served to Serve Swahili, Kutoka kwa Pastor Andrew Henriquez utapata huduma ya mahubiri yake ya Kiswahili live na mubashara kabisa kupitia The Messenger Tanzania. Sasa ni zamu yako ewe Mwafrika kujifunza pamoja na Saved to Serve Family America, na utapata jumbe za afya, mafundisho ya jinsi ya kubadili mtindo wa maisha wa chakula katika maisha yako. Karibu sana.
Thank you, Brother Edward, for that powerful reminder that we must put on and keep on the whole armor of God, especially having our feet shod with the preparation of the gospel of peace.
Asante sana Brother Edward kwa ukumbusho huo wenye nguvu, hasa kwamba tunapaswa kuvaa silaha zote za Mkristo ili tuweze kushinda, hasa kuvaa viatu vya utayari wa Injili ya amani.
So we thank you for sharing that message.
Asante sana.
Hivi karibuni kuna sherehe ambayo Babeli itasherehekea miaka 2000 tangu kufufuka kwa Kristo katika mwaka 2033.
1,000 year to celebrate the anniversary of Christ's resurrection in 2033. It's all right there. A global celebration, 2033.
Sikukuu ya ulimwengu wote 2033.
The World Evangelical Alliance, same thing.
Umoja wa Makanisa ya Jumapili Ulimwenguni Evangelicals.
Something is in the air.
Jambo fulani liko hewani.